Habari zenu ndugu zangu. Jina langu kamili naitwa Vincent Honorati Kigosi, lakini jina maarufu nafahamika kama Ray, lakini kimeongezeka cheo naitwa Baba Jaden. Nachotaka kusema kitu kimoja tu. Kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Pili, uongozi mzima wa Azam Media kwa kuweza kuchukua tamthilia nne kwa wakati mmoja. Unajua sanaa ilikuwa inalega wapi? Sanaa ilikuwa inalega kwa sababu ilikuwa haina ushindani. Chochote ambacho hakina ushindani hakiwezi kuzungumziwa. Na rejea nyuma nilivyokuwa na upinzani na Kanumba, sanaa ilikuja juu sana. Kwa hiyo sanaa iko mistaki tu kwa sababu hakuna kuzungumziwa. Sawa sawa na leo ikifa Simba, manake Yanga itakuwepo. Tumeona walivyokufa Muungano na Toti nayo ikafa. Kwa hiyo kimsingi chochote ambacho hakina ushindani hakiwezi kupenya ama kuzungumziwa. Hata leo hii ukimzungumzia Diamond lazima mzungumzie na Alikiba. Huo ndio ushindani wa kimaendeleo. Kwa hiyo nawapongeza kwa lipi, wameleta tamthilia nne. Kuna Mafufu, kuna JB, kuna Ray, kuna Omari hapa. Sasa hawa watu wanashindana wenyewe kwa wenyewe. Achana na ushindani ambao upo ndani ya Azam. Na sisi watu wa Azam tutakuwa na ushindani na watu ambao wako nje ya Azam. Kwa hiyo itakuwa ni vita juu ya vita. Mimi sina maneno mengi. Madebe kasema mdomo koma kazi ongee, lakini ameongea kuliko hata kazi inavyotakiwa kuongea. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi, Lichi naye kasema sisi tutakuwa namba moja. Mimi sisemi tutakuwa namba ngapi, ila Watanzania watasema tutakuwa namba ngapi. Niwashukuru sana, nisipoteze muda wenu. Mimi sina maneno mengi ya kuongea. Mimi kazi yangu ndio itaongea. Asanteni, nawashukuru sana.
Asante sana Ray Kigosi, na kwa waandishi wa habari ambao.